Mke wangu amekufa na mtoto tumboni. Mke wangu amekufa.
Hii hali sikie kwa mwenzio hii. Sana najua. Inatosha, inatosha. Unaumiza. Najua kumpoteza mama na mtoto sio kazi rahisi. Da. Da.
Mtoto anasemaje kwanza, msikilize.
Kamwamsha bwana.
Hata hajalala mkorofi, anapiga piga tu mateke.
Ila mume wangu nikwambie kitu. Mama jana amenipigia simu.
We, nakupigia simu?
Ameniambia nifanye iwezekanavyo narudi nyumbani haraka sana.
Basi. Wewe, namba amezipataje?
Mimi mwenyewe sielewi nani amempa namba zangu.
Du. Haya. Hili nalo neno. Mama mwenyewe hapo hajui kwamba umeolewa, hajui kama wewe ni mjamzito, hajui unaishi wapi, unakula wapi, unalala wapi. Haya, leo rudi nyumbani na hiyo mimba, atakuelewa?
Mimi mwenyewe kwa kitu ndo kinachoniumiza kichwa. Maana toka mara mwisho nilivyokataa kuolewa na yule mwanaume akaniambia hatomkubali mwanaume mwingine yoyote. Sasa leo hii akiniona na ili tumbo na akijua nimeolewa, yaani sijui hata kitatokea nini.
Sikia mke wangu, ila mimi na wazo
Wazo gani?
hapa, kwa sababu umebakiza miezi michache tu ujifungue, kikubwa tusubirie. Ukishajifungua twende wote nyumbani, umeelewa? Mimi nikajitambulishe. Tukienda mimi wewe na mtoto, sidhani kama kutakuwa na ugumu pale. Ama unasemaje?
Wazo lako sio baya mume wangu. Kibaya ni pale kwenda nyumbani na mtoto alafu mhusika hayupo. Lakini kama tukienda pamoja na ukajitambulisha kuwa wewe ndio mhusika yule mtoto, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Sioni kama kutakuwa na shida tena hapo.
Yeah. Mimi naona tufanye hivyo. Ni kusema kwamba tuende tu nyumbani na hii tumbo na mama yako alivyo mtata. Najiuliza sijui itakuwaje. Lakini mke wangu, kwani hamna labda ndugu ambaye uko naye karibu zaidi? Jaribu hata kumpa hizi taarifa walau akajua uko wapi, unaishi na nani, umeolewa au hujaolewa, eti.
Ni kweli familia yetu ni watata sana.
Na vipi kuhusu dada yako?
Dada yangu ndo kabisa. Yaani dada yangu na mama yangu lao ni moja. Ila nafikiri yupo mtu.
Joziwe, Joziwe, toka umeamka hujaongea chochote, na hapa tunasubiria utaratibu kutoka kwako. Wazee wameniagiza nije nikuulize nini kinaendelea, maana umekuwa kimya tu. Joziwe, Joziwe.
Edo,
Naam.
hii hata nafanyaje ndugu yangu?
Kwani
Yaani unavyoniona hapa sawa. Mwanamke mimi nimeishi naye kipindi chote hicho. Sijawahi kwenda kujitambulisha kwao.
we unataka kuniambia kipindi chote hiki mnaishi humjui ndugu yake yoyote?
Ndio hivyo rafiki yangu. Ninajuta sana kuishi na mtoto wa watu pasipo kujitambulisha ndugu yangu. Sikujua kama inaweza likatokea hivi. Yaani hapo unavyoniona sijui hata nafanyaje. Sijui nitafanya nini. Sijui nitampa taarifa hizi nani. Sijui nafanyaje rafiki yangu.
Kwani huna namba hata ya ndugu yake yoyote tukampigia tukampa taarifa hizi?
Yaani ni kiukweli sawa. Mimi sina hata mahusiano na ndugu zake. Sina, sijui nafanyaje ndugu yangu. Japo mimi hili swala nilipanga mke wangu akishajifungua enda kwao kujitambulisha, lakini ndio hivyo imeshatokea ndugu yangu. Saidie rafiki yangu, nipe mawazo, nafanyaje? Nafanyaje mimi?
Kwa sababu ilishatokea, tujaribu kufanya utaratibu wowote, tumtafute ndugu yake hata mmojawapo, tumpe hizi taarifa. Hata tukisema tunyamaze, mtoto watu ashafariki, unategemea nini kitaendelea? Maana tulikuwa tunakusubiria wewe utupe mwongozo, na wewe ndio unanipa taarifa kama hizi.
Sawa, mimi nitajaribu kufanya hivyo bila Edo,
Naam.
nijaribu kuongea na wazee, mwambie chochote, mwambie ukweli tu, mwambie kila kitu. Pengine wanaweza kuwa na mawazo ya kunisaidia.
Sawa, ondoa shaka, ngoja nijaribu kuongea nao tujue nini kinaendelea. Sawa.
Vipi mke wangu?
No, safi tu. Vipi mume wangu? Mbona umewahi kurudi? Mshazika?
Yaani mke wangu msibani uliotokea ni majanga matupu.
Kivipi mume wangu? Mbona sema hivyo?
Yaani jamaa akakaa na mwanamke siku zote hajajitambulisha kwao.
Kwa hiyo nataka kuniambia siku zote hizo anakaa mwanamke Yaani kwa hata hajulikani.
Yeye hajulikani na mtu yoyote yani.
Sana hapo mume wangu, hilo ndio jambo la kujifunza kwako. Kwa sababu wewe mimi mkono sijulikani na wewe kwa tujulikani. Yaani simjui babako, mamako, dada zako wala shangazi zako, mimi siwajui. Kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi sipo. Wewe kwetu upajui na hajulikani. Na mimi kwetu pia sipajui na wala sijulikani. Ikitokea jambo hapo, wewe utapata aibu kama rafiki yako. Hujui pa kunipeleka mimi pa kunizika. Wala mimi sitajua pa kukuweka kuzika. Sasa mimi nitafanyaje? Na kwenu sijulikani.
Na kwa hilo lilotokea mke wangu inabidi nijifunze. Maana nimemwonea mpaka huruma. Sababu yeye mwenyewe hajui hata ampigie nani, hajui aanzie wapi amalizie wapi. Yaani watu kibao tu kwenye msiba kila mtu anaongea la kwake. Na kila anayejaribu kumuuliza anaongea, mara anakuambia mwanamke alikutana naye baa, mwingine anakuambia amekutana naye njiani, mwingine kijiweni. Yaani kila mtu anaongea la kwake. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ile hali kwa hiyo kuniambia ukweli mwanamke akutana naye wapi?
Kile mdada wake kafa na mimba yake.
Ndio kafa na mtoto wake tayari. Unafikiri kuna nini hapa ambacho kinaweza kaendelea? Kazi ya Mungu haina makosa. Nafikiri sisi tunaweza tukalaumu kwamba tukasema kwa nini kafariki.
Siwezi, lakini hata hivyo pia na mwanaume naye kakosea. Anahitaji kukaa na mtoto wa mtu bila kwenda kujulikana kwao.
Yaani ni hivyo tu ameishi pamoja.
Mume wangu, tujifunze kwa ile jambo lililotokea kwa rafiki yako.
Kaka, kaka, kaka. Habari yako?
Safi vipi?
Safi za kwako?
Poa mzima?
Mzima. Ah, samani.
Ndio.
Kuna habari nazisikia hapo msibani. Hivi ni za kweli?
Ni kweli unachokisikia ndo hicho hicho.
Kwa hiyo huyo kaka anakaa na huyu dada kipindi chote hicho mpaka dada anakuja anafariki na mimba. Ina maana alikuwa hakujui kwao. Mbona anafanya vitu vya kipumbavu namna hii?
Yaani ulichokisikia ndo hicho hicho. Alikuwa anakaa naye ndio, bila kutambulika kwa wazazi wao, na hadi umauti unamkuta alikuwa hajulikani.
Tuombe Mungu, maana sisi wazazi huwa tuna mambo mawili tofauti. Kila mzazi anakuwa na mapokeo yake. Angalieni sana msije mkagomewa hiyo maiti mkashindwa kwa kuipeleka. Na kila familia na kila koo huwa siku zote inakuwa na miko yake. Ila nawasikitikieni sana, poleni sana.
Ni kweli lisingetokea hili, mimi na wewe tusingejua, lakini tumejua baada ya kutokea hili.
Yeah. Haya, wanasema ya Ngoso mwachie Ngoso.
Sasa sikiliza, nilikuwa na mawazo hapa, naweza nikapata namba zako za simu ili tuwasiliane zaidi?
Namba yangu ya simu.
Ndio, kama hutojali, lakini eti niandikie ya ukweli.
Yeah.
Basi sawa, mimi naelekea hivi kuandaandaa sehemu ya malalo, tuwasiliane.
Haya, sawa. Haya.
Sawa.
Sema nini mwanangu Jagwa? Hawa mademu?
Eh?
Haya mapenzi ndugu yangu. Ah, tuachane nao tu.
Wewe unazinduka leo. Yaani unazinduka kabisa leo kabisa hapo katika ulimwengu wa kuacha mapenzi. Wewe mimi kitambo. Yaani tunampata yule shemeji yako mama Tutu pale.
Eh.
Wewe katika mchumba alikuwa ananitoboa yule pale. Nataka mafuta. Walete. Nataka nini na vichunuzi. Walete. Alafu mwisho wa siku ile kanibaluzia mkutano na msela mwingine ametulia naye, mix ya mabusu, mix ya nini.
Kwa mwanangu, kumbe mwanangu tunaishi ndani mwanangu, kumbe unamzingatia yule mchumba. Tunaishi ndani mwanangu, humu vitu wa chakula mwanangu, wa unga unaisha ndani mwanangu, wa hela zako unamzingatia yule mchumba mwanangu.
Haya. Ofa. Sio nataka nini? Walete.
Wa msala huo mwanangu.
Oh, balaa gani?
Balaa.
Balaa gani?
Baba nyumba mwanangu.
Mmeona sasa dharau zenu? Mmeona? Kwa hiyo hapa mmekaa mnataka mnikimbie tena, sio?
Hapana mzee wangu. Hapana, lakini hatukuwa na nia ya kukimbia.
Hata mbona umeniona na unaanza kushtuka shtuka? Unashtuka nini? Alafu wewe kijana, ina maana kwamba wewe ndio unagaga unashauriana na mwenzako kwamba mtakaponiona mnikimbie, mniache kunilipa kodi yangu. Hivi kabisa mmekaa kabisa, mmeshawahi kujifikiria kitu kama hicho? Hivi mnadhani hii nyumba kwamba mimi hii nyumba niliokota? Afu mkikaa nyumba ya ulisi, nyumba ya ulisi, wakati napewa nyumba ya ulisi mlikuwepo? Mlikuwepo? Washenzi wakubwa nyinyi. Na sasa nikwambieni kitu tu ambacho hamkijui.
Shemeji,
Shemeji.
kuna namba za mjomba wake na rafiki yako.
Ndio.
Mbona zitafute, kuna namba ambazo zimepigiwa pigiwa mara kwa mara. Kuna namba inaishia
Mwisho ngapi shemeji?
16.
Ipo.
Umeiona? Hebu ipigie, nataka nimpe taarifa ya msiba.
Shemeji. Yaani umpe taarifa za msiba mjomba?
Mimi niliona kwamba sababu mara nyingi alikuwa ananiambia ndio mtu ambaye anaelewana naye sana.
Kwani umpe taarifa mjomba? Mpe taarifa mama, yaani mpigie mama yake simu umpe taarifa. Sasa nataka umpe taarifa mjomba na wakati mama yake yupo kweli shemeji?
Ni kweli shemu unavyosema, lakini mara nyingi mke wangu alikuwa anapenda kuzungumza na mjomba wake, hivyo aliniambia ndio mtu pekee ambaye wanaelewana naye sana. Kwa hiyo hata namba za mama yake mimi sina.
Sawa. Pia.
Susu ungeongea naye
Shemeji, wewe ndo muhusika. Inaita.
wewe.
Sasa hivi sitaki kodi yenu, sitaki nini, sitaki nini. Muhame.
Usifanye hivyo mzee wangu.
Nimeshawaambia muhame, sitaki kuwaona.
Basi tuvumilie walau kwa wiki tu.
Wajinga wakubwa. Muhame kabisa. Maana utakuwa ni ujinga. Halo. Halo. Halo.
Jikaze shemeji.
Halo. Halo. Ah. Kizeni waambieni.
Basi usilie. Ngoja niongee naye. Shemeji, jikaze.
Siwezi kuongea, siwezi kuongea shemeji, ongea naye.
Sawa basi usilie, ngoja niongee nao. Jikaze shemeji.
Yaani mimi ambacho nataka niwaambieni tu kitu. Sawa? Ninapotoka hapa sitataka kumuona mtu hapa nyumbani kwangu tena. Na nawapa siku hizo siku mbili, kila mmoja akusanye vitu vyake, mtoke hapa kwangu.
Tunakuomba la wiki tu mzee wangu.
Muhame hapa kwangu, siwataki.
Lakini kumbuka kwamba sisi muda
Watu wengine kuongea waongei. Halo, wewe unaongea nini jamani? Si uongee umalize jamani, unanisumbua mimi, niko na mambo mengi jamani. Haya, ongea mimi nikusikilize sasa.
Samahani mjomba, nilikuwa nataka kuongea na wewe kidogo.
Halo.
Ndio.
Matatizo gani?
Nilikuwa nataka nikupe taarifa za msiba.
Wewe ngoja. Unasemaje?
Yu amefariki mjomba. Nataka nikupe hizo taarifa. Niko na mme wake hapa jamani.
Yu namjua yu wewe. Anko wangu, ngoja. Nyinyi sikizeni niwaambieni kitu. Hapo nimepatwa na matatizo. Sasa ninaondoka, nikirudi nawapa siku hizo muondoke, washenzi wakubwa nyinyi.